Ah, afadhali hivyo umesema kama wachukui paka mbili wabaki na msichana wao.
Huyu msichana nilimshuku, mshuku sana.
Mm. Ehe.
Kata hii tuliweka ukumbuki, tuliwekewa chai hapo, akaambiwa tuwekee kukaribia kujaa, anasema inda, inda.
Eh, siku. Eh. Eh.
Hapo baby uliona mtoto kwa hiyo dawa
Hapana, naona tuitisha ati 20 million.
20 million msichana wao amesoma.
Kusoma wapi? Huo msichana tu ni mwili ako nayo ya university, lakini akili na masomo aliachia class 7.
Huu hata Eli Kariuki wangu amefika class 4.
Ah, lakini huo kijana wako kuongea tu ukweli, kwani macho yake inaona kama CCTV.
Eh?
Kuongea ukweli, huo msichana wakati alisimama karibu hata nimuulize ameangalia wapi, kwa sababu hana mbele wala nyuma.
Eh, ukumbuki aliambiwa asimame atuongeleshe kizungu atusalimie.
Ah, hapo ndio nilikuwa disappointed. Kwanza nilisikia amesema woza I am.
Amuhuma mae.
Eh, hebu sikia.
Hiyo ni nini?
Sasa huo ni nani tunapeleka? Unataka watoto wetu wakuwe watoto wake wakuwe wa kijana wako wakuwe na shida wakisumbua walimu kwa darasa?
Msichana ukimwangalia amechora hapa ng'ombe. Ni huyo niliona tu ni ng'ombe kabisa.
Ah, isipokuwa hata ni upepo. Hatungeona hiyo tattoo.
Anakaa amemulikwa na jua na wanasema msichana wetu ni mweupe na ukimwangalia miguu ni mieusi makaa.
Ah, ni mweupe kwa uso lakini miguu ni mweupe.
Eh, miguu ni makaa.
Hiyo pesa ambia kijana wako wa invest. Acha asipeleke, asienda kuwaste kwa huyo kijana, kwa huyo msichana.
Huh.
Mwambie invest. Mwambie atafute kampani ambayo inaitwa Olive Trust Developers.
Olive Trust.
Yes, aende auziwe shamba, apelekwe mahali kama Matuu, auziwe 250,000 cash 50 by 100. Aende Kilimambogo, auziwe tu 329 cash. Eh? Ama aende Malindi, auziwe 95,000 cash. Na pia unaweza lipa na installment.
Na unajua wa mingi baba Mwangi
Ah, mimi niliona hapo. Mimi hata vile tu niliona huyo msichana. Msichana kwanza anaanza kusema ati tuwekewe DJ Afro ati kwa sababu tumefika.
DJ Afro.
Ah, hapo hapana.
Na hata pata bibi kijana yangu ama nimtafutie.
Ah, huyo kijana wako, hebu mwambie sijui tutafanya aje. Hii hapana.